Stop! Kuna mmoja wetu hapa ametusaliti. Kuna mmoja wetu hapo hayupo. Sarafina iko wapi?
Hatumuoni. Hatumuoni.
Hatumuoni.
Hatumuoni.
Hayupo.
Hatumuoni.
Sarafina, wewe ndio unasaliti kikundi chetu.
Saliti huyu ametusaliti.
Sarafina, na kuuliza kwa mara ya mwisho, ulikuwa wapi? Sarafina, naomba unipe jibu. Unasaliti kikundi chetu. Sarafina, kamlete mtu uliyekuja kumuonesha siri zetu, na kesho ili swala nalipeleka kwa mkuu. Mkuu kasafiri, kesho atakuwepo. Potea! Kinyago kikubwa hiki, kisaliti hiki. Naisaga.
Yaani mpaka nimefikia hatua nalala nje kisa mama mchawi. Yaani mpaka hii nyumba mimi nimeichukia. Yaani si hata kaka niona tena mama. Mimi naondoka kuanzia muda huu.
Mmenifuata tena huko, jitokezeni muone sasa. Mmenitesa sana huko, jitokezeni muone sasa.
Toka, nishakuona. Toka basi, mimi sijaja kwa shari. Nimekuja tu kwa heri. Njoo tuongee. Njoo tuongee. Na mambo machache tena ya furaha na amani, njoo tuzungumze. Kuwa na amani, njoo. Usiniogope. Wewe ni wa kunishikia panga mimi? Haya, shika panga lako nikate sasa. Shika panga nikate. Nikate sasa.
Samahani.
Sawa, nimekusamehe. Kaa hapo chini tuongee. Kaa basi kwa amani. Hivi ni kwa nini kwanza uliondoka bila kuniaga? Mimi ni mke wako na tuna watoto hao, na hivi sasa ninavyoongea nina mimba ya tatu. Muda wowote naweza nikajifungua.
Hapana, mimi sina mke wala sina mtoto.
Sasa basi, naomba nikukumbushe, ulichumbia kuna binti mmoja hivi, mtoto wa mwenyekiti kijiji kile ulipokuwepo unaishi. Ile ndoa ilivurugika, mimi ndo nilisababisha uvunje ile ndoa.
Lakini pia ulienda tena ukachumbia mwalimu, mkapanga mipango yote. Mwisho wa siku ile ndoa ikavurugika. Mimi ndo nilisababisha kuvuruga ile ndoa. Na kuna kipindi ulivurugana sana na majirani zako, kisa tu ulipoteza nguo. Mimi ndo nilichukua zile nguo na nguo zako ninazo. Sio nguo zako.
Ni zenyewe.
Lakini pia ulikuwa ukipoteza sana pesa zako za mishahara, hata zenyewe ninazo mimi. Sintokupa pesa hii. Nitakupa endapo utaamini kwamba mimi ndo mke wako. Na hivi sasa naondoka. Nitarudi kwa baadaye tena.